Anabadilisha mpira Anise Ura. Kibabage amepita, Kibabage. Kibabage ndani ya box. Abi Wajihi anasema ni penalty. Ni penalty. Nixon Clement Kibabage anatabasamu. Huyu ndiye yule usiyempenda kaja. Ni miongoni mwa mafullbacks ambao makuzi yake Watanzania wengi wameona. Alipita akataka kumzidi maarifa Nasri Kombo Mkumilwa. Hawa wote wamepita Mtibwa Sugar katika nyakati tofauti. Na hii ni penalty. Jean Noel Amonome yupo pale langoni, mbele yake ni Selemani Mwalimu Gomez. Itakuwaje? Mwalimu! Huwezi kupinga namna hiyo. Hili ni jeshi jekundu kwa weupe. Huyu ni Selemani Mwalimu, amecheza kombe la dunia la klabu, makali yake amehamishia katika ligi kuu ya Tanzania Bara, ligi kuu ya NBC. Benchi la TRA United limepoa. Nasri Kombo Mkumilwa, mbele yake ni Kibabage na Selemani Mwalimu. Mwite Gomez ameinasisha, amemtesa kabisa Jean Noel Amonome. Mpira umejaa kambani, Simba wanashangilia, mashabiki wa Simba wanashangilia, lakini mwamba ni huyu hapa katika tukio hili. Pembeni huko Libasse Gueye, Libasse Gueye anapita, anapita, amekataliwa, lakini imetafsirika madhambi amefanyiwa Libasse Gueye, naye ana kasi na nguvu. Joseph Akandwa nao, fullback ya zamani ya Mlandege ya Zanzibar, ameingia kwenye kitabu cha mwamuzi. Hapa alikuwa kwenye kazi kubwa ya kumzuia Libasse Gueye na akaenda kumfanyia madhambi. La free kick hili itakuwaje? Mejazwa ndani kule! Neo Maema anawaambia Simba, I'm so happy, I'm so happy. Wanatakata Simba, tasbihi imenyanyuliwa ikihesabiwa. Simba mnyama katika nyika yake. Meja Jenerali Isamuhyo ilinyoshwa moja kwa moja. Ogopa sana mipira ya kutengwa inayojaa moja kwa moja, inakuwa mitamu, inakuwa mizuri. Neo Gift Maema all the way kutoka South Africa, kutoka bondeni kwa Madiba, amekwenda kuandika bao kali kabisa, bao la pili kwa Simba, na akaenda kudance. Pia Panzu, Elie Mpanzu alitafuta box, Elie Mpanzu anakataliwa, mpira umeondoshwa. Kona, kona fupi, Mpanzu, Elie ameunyanyua ndani huko, anachezwa kwa kichwa. Kiungo wa ulinzi wa Simba anainyanyua Simba. Jean Noel Amonome anaruhusu tena chuma ya tatu. Tazama hii, ilijazwa ndani, Yusuph Kagoma akauchalaza tu mpira kwa kichwa. Mara hii goli limepata asisti, mpira kwa kichwa Jean Noel Amonome. Ni kama alikuwa na popcorn anaangalia tu, angefata nini kule? Engo ya mbali kule ni mbali, ameshindwa kuufuata mpira.